Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa na jiji la Dar es Salaam vyote viko salama sana. Na jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tangu tarehe 11 Februari 1935 wakati wa usajili wa klabu hii ya Young Africans, tumeona ukifanya jitihada kubwa sana mpaka hapa tulipofikia. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli Mheshimiwa Rais tunakushukuru mno na tunakushukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo umeendelea kufanya katika masuala ya michezo kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, sisi tunaamini kwenye AFCON tutashinda na tumekusha kubaliana na Rais wa TFF pamoja na wenzangu kuhakikisha kwamba tutakaa kikao cha pamoja ili kuboresha viwanja vyote vitakavyotumika kwa ajili ya mazoezi. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni chako. Sisi tunakushukuru sana kwa mwaliko huu ambao umetupatia. Ni heshima kubwa sana kwetu na ni heshima kubwa pia kwa klabu hizi zote. Mungu mwema akubariki sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Chalamila. Natambua shughuli hii ni mahsusi kwa ajili ya timu ya Yanga, lakini ningependa Captain Neema Swai asimame tu kwa wale ambao hawakumwona. Neema Swai ndiye ambaye alipeperusha ile ndege ya mizigo juzi ambayo ilifika. Kwa wale ambao hamkufahamu, basi ndio huyo Captain Neema Swai. Naambiwa Mzee Mpili yuko humu ndani, sijui ni kweli yupo, hajatambulishwa. Mzee Mpili kama upo, yuko mbali sana. Tunaomba radhi, tumethubutu kumsahau Mzee Mpili. Tuendelee na ratiba yetu sasa. Naomba nimkaribishe Rais wa TFF Bwana Wallace Karia kwa salamu rasmi za TFF. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote waalikwa, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha jioni ya leo kuwa hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa mara ya pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutupatia kiongozi ambaye anatujali na kusababisha jioni hii tukiwa hapa. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kuzungumza. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza timu yetu ya Yanga kwa nafasi hii iliyofikia ya kuweza kufika fainali, lakini pia kushinda mchezo wa mwisho na kuiletea heshima Tanzania. Mheshimiwa Rais, timu hii imetupa heshima kubwa sana. Imetupa na deni. Ni wiki moja inayokuja timu yetu ya taifa ya Tanzania itakuwa tena kwenye mashindano ya AFCON, tunacheza na Niger. Na Mwenyezi Mungu akitujalia, tukiwa tumeshinda mchezo huo, tutaondoka tena na timu ya taifa kwenda Algeria kucheza na timu ya taifa ya Algeria. Mheshimiwa Rais, ushindi wa Yanga tunaufurahia, lakini wa Nigeria tutakapokwenda hawatatuchukulia poa. Tujue tuna mchezo mgumu ambao tutakwenda kucheza na utakuwa ni hatima yetu kwa kwenda AFCON. Mheshimiwa Rais, sisi kama shirikisho tukuahidi kama walivyotupa majukumu, tutahakikisha kwamba msimu unaokuja tutakuja hapa Na ikiwezekana timu zetu nne ambazo zitashiriki mashindano ya Afrika mwakani kwa msimu ujao na msimu mwingine kwa alama ambazo tumezipata katika ushindi ambao umefanyika mwaka huu. Kwa hiyo ni matarajio yangu na imani yangu kwamba utatuita tena hapa kuja, na wakati huo hatutakuja kwa kuishia fainali, tutakuja kwa ajili ya kombe. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukushukuru, kukuombea na kuiombea wizara yetu kesho kwenye bajeti yake iweze kupita ili tuweze kutekeleza yote yale ambayo umetuelekeza na yote ambayo tumedhamiria katika kuendesha michezo nchi hii. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Asante sana Rais wa TFF, na sasa naomba niwakaribishe wageni wetu, yaani Rais wa Yanga Engineer Hersi Said